Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyojua. Tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Niseme nashukuru kwa wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe channel yetu ya Raylisha Online TV. Karibu sana, endelea kubonyeza kengele kwa ajili ya kupokea notification popote pale ambako utakuwa unaisikilizia ama kufuatilia taarifa hizi. Mimi naitwa Kevin Novati, Mr 47 King. Karibu sana kwenye taarifa zetu, na hii ni moja kati ya taarifa ambazo zilitoka hii jana, lakini moja kati ya taarifa hizi pia ni kuhusiana na hospitali itakayojengwa huko mkoani Dodoma na jina lake tayari ni Uhuru Hospital. Rais Dr. John Pombe Magufuli ameahirisha maadhimisho ya siku ya Uhuru Disemba 9, 2018 na fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya kufanikisha shamra shamra hizo ameelekeza zitumike kujenga hospitali ya mkoa wa Dodoma ambayo itaitwa Uhuru Hospital. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana Jumanne Novemba 20, 2018 na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Rais Dr. Magufuli ameagiza kiasi cha shilingi milioni 995.182 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya kufanikisha sherehe hizo zitumike kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya mkoani Dodoma. Waziri Mkuu ametoa taarifa hiyo wakati alipokutana na viongozi waandamizi wa mkoa wa Lindi pamoja na wilaya zake katika kikao cha maandalizi ya shughuli za kuzima mwenge kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Lindi. Amesema hospitali hiyo itakayojengwa katika eneo la kati ya barabara ya kwenda Hombolo na Chamwino kwenye barabara ya kwenda Dar es Salaam itakuwa inawahudumia wakazi wa mkoa wa Dodoma pamoja na wananchi watakaokuwa mkoani humo. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo binafsi ni ya furaha kwa Watanzania na Wanadodoma kwa ujumla kwa aina yake, kwa maana ya kwamba kuongeza huduma ya afya zaidi ili iweze kulinda Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Hii si kana kwamba uhuru umefutwa ama siku ya uhuru imefutwa. La, hii ni imeahirishwa tu kwa pesa hiyo basi iweze kutumika. Ni busara tu ambazo zimeonekania kwamba kuliko kufanya shamra shamra hizo, basi pesa hiyo itumike kujenga hospitali ambayo itaitwa Uhuru Hospital. Itajengwa Dodoma na itakuwa ikihudumia wakazi wa Dodoma kwa kiasi kikubwa. Niseme ni moja kati ya pongezi pia ambazo Mheshimiwa Rais, niseme kwa aina yake pia ameweza kufanya jambo kubwa ambalo binafsi litawasaidia Watanzania wengi na wengine wengi ambao watakuwa wakihitaji huduma hizi, lakini si kuhitaji tu basi, huduma ya hospitali inamfuata kila mtu ama inamhitaji kila mtu, kwa sababu hauwezi ukafahamu muda ambao utapatwa na magonjwa yote pale. Ni pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa tarehe 9 Disemba itakuwa ni imeahirishwa kidogo shamra shamra zake, lakini itabaki kuitwa siku ya uhuru, lakini shamra shamra zake hazitofanyika siku hiyo Disemba 2018. Basi itakuwa ni pesa yake itakuwa ikitumika kutengeneza ama kujenga hospitali hiyo. Na moja kati ya vitu ambavyo ni vya msingi zaidi ni kwamba haijaacha kuheshimiwa, imepewa na jina la Uhuru Hospital. Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hichi ambacho umeweza kukifanya. Mimi naitwa Kevin Novati, Mr 47 King. Fuata kwenye Instagram yangu tuweze kukutana pale, tufanye mambo mengi pia, lakini unipe taarifa kama kuna taarifa ambayo unatamani iweze kufika. Tunasapoti chochote ambacho kinakuwa kina mirengo ya kuweza kufikisha hili taifa sehemu nyingine.